والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema yake leo ametukusanya sisi hapa katika kitongoji chetu hiki kwa ajili ya kuliadhimisha jambo katika mambo yake. Hili ni jambo la elimu mazuri, mahali kama hapa kuliko madarasa ile ameturuzuku kijana wetu ambaye amepikwa hapa akaiva, tukaletewa huko naye tukawa naye, leo yuko hapa anaifanya hii kazi. Ndugu zangu, hili ni jambo wengi wanataka mijini. Yeye amezaliwa kijiji kama hiki, lakini jambo la kwanza kabisa hataki kusomeshea nyumbani. Hilo jambo la kwanza ambalo vijana wengi wanalo. Na kwa nini hawataki kusomeshea nyumbani? Ni matatizo tulionayo sisi Waislamu. Akiwa ni kijana wa nyumbani, wapo ambao watakubali kumpa vijana asomeshe, lakini kwa kuwa ni kijana wao hawatompa thamani ya mwalimu, kwamba huyu ni mwalimu na anasomesha watoto wetu. Ni ule msemo zamiru hayyi la yukri, maanake yule mtumbuizaji wa kabila au wa mtaa hawezi akafurahi akiimba pale mtaani, watu nani ni yule fulani. Sasa naweza ukakuta watu wako tayari kumpa vijana asomeshe, lakini wakati huo akisomesha atakula nini atajua mwenyewe. Sasa mashamba ya babu zake na baba zake akalime. Kuna wa kusema kwa sasa, jamani, tushampa mzigo kusomesha, tukimwacha ili akatafute akalime akafanyeje yeye mwenyewe bila sisi kumsaidia, maana yeye ataweza kupata utukufu yeye na familia yake, kwamba sisi sasa hapa kijijini mtoto wa fulani ndio atusomeshee watoto wetu, ndio awe kiongozi wetu. Inakuwaje bana? Hapana, hilo hatulikubali. Ndio maana vijana wengi wanakimbia, hawataki kusomeshea nyumbani, wengine hawataki kusomeshea kijijini, pawe nyumbani pasio nyumbani. Lakini mtu anafikiria, mimi sasa nikasomeshea kijijini kule, wale wazee wa kijijini baada ya kuwa hawana uwezo wa kunilea. Maanake kiukweli, ndugu zangu, mwalimu anayesomesha dini ukitaka afanye kazi kwa ufanisi alelewe, asiwe na kazi mbili, kazi ya kutafuta riziki na kazi ya kusomesha. Riziki yake atakiwa ipitie kwenye kazi yake ile ile, kwa sababu hakuna mshahara wa serikali wa mtu anasomesha dini. Basi ni sisi wazazi. Ni sawasawa na leo ukimpeleka mwanao shule ya private, sisi shule za private kwa pia wale walimu wa serikali, wale walimu wanalima kwamba wao ule muda wa kwenda darasani ikifika kipindi cha kilimo wanatoka kwanza wakalime, watoto wanawacha darasani, inatokea hiyo? Au wanachukua watoto waende nao shamba wakalime.
Wanapata wapi maisha yao? Yeah?
Wazazi.
Tunalipa ada. Tukishalipa ada, mmiliki wa shule ndio anawalipa wale walimu pamoja na mahitaji mengine ya shule. Kwa sasa sisi nasi hawa wa madrasa pia takiwa tunao hivyo, lakini utakuta kwamba tunadai hali zetu ni ngumu, hatuwezi kulea walimu, lakini kila